Mtaalamu wa tiba urembo kutoka nchini Uturuki, Dr. Ufuk Altekin amewasili hapa nchini Tanzania, ambapo kuwasili kwake kunafungua fursa kwa Watanzania kunufaika na ubobezi wake wa zaidi ya miaka 20 kwenye eneo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Alhamisi ya Februari 26, 2026, mtaalamu wa tiba za urembo kutoka Refine Medical Aesthetics and Dental Clinic, Dr. Gloria Mheta amesema masuala yahusuyo ngozi, muonekano hayapaswi kuchukuliwa kawaida kwa wahitaji kuingia dukani kununua dawa au urembo na kisha kuanza matumizi kiholela. Badala yake wanapaswa kukutana na wataalamu wabobezi kama wao ambao watawasaidia kupata ushauri wa kitaalamu sambamba na kuwaeleza ni aina gani ya urembo wanaostahili kutumia kulingana na ngozi ya mhusika. Amesema kitendo cha kukimbilia madukani na kununua vitu kiholela ni hatari kwao, kwani vingine wanavyotumia huwa vina kemikali nyingi ambazo ukitumia inaweza kukusababishia matatizo makubwa siku za usoni kama vile kansa ya ngozi. Aidha, Dr. Gloria Mheta amesema kliniki yao imekuwa na desturi ya kufuatilia maendeleo ya mteja wao pindi wanapomhudumia kwa kuhakikisha mteja huyo anarudi tena kwa ajili ya kumwangalia. Amesema changamoto kubwa wanayoishuhudia ni pale wanapopokea wateja ambao tayari wamepata madhara yatokanayo na matumizi holela ya urembo unaopelekea kuharibu ngozi zao, hivyo kuendelea kusisitiza kwa wananchi kuhakikisha wanafika kupata elimu na ushauri kwanza kabla ya kuanza matumizi.
Hello, habari, karibuni sana Watanzania. Kwa majina naitwa Dr. Gloria Mheta, ni medical doctor lakini pia ni public health specialist ambaye maana yake ni kwamba ni mtaalamu wa afya ya jamii, lakini pia ni aesthetic physician, kwamba ni daktari ambaye ina deal na masuala ya urembo na nimesomea hayo mambo katika chuo cha Medical Skills South Africa pamoja na Dubai na Marekani. Leo hii tuna ugeni mzuri kabisa na ugeni wetu mkubwa wa Dr. Ufuk kutoka Istanbul, Turkey, ambaye naye ni medical physician lakini pia ni aesthetic physician ambaye ana experience zaidi ya miaka 25 kwenye tasnia hii. Sasa ningependa kufahamisha Watanzania kwamba kwenye mambo ya ngozi, mambo ya well-being, mambo ya muonekano, sio tu kama watu wanavyodhani kwamba ni unaweza tu ukaenda kwenye beauty shop ukanunua ukapaka ukaona ukapata matokeo kama mtu fulani. Mtu anaweza akaona maybe cream fulani amemwona fulani amepaka na yeye akatumia akahisi kwamba itampa matokeo hayo hayo. Hapana, hapo tunakosea. Ni kwa sababu lazima ufuate zile procedure, ambayo procedure ni nini? Kila ngozi ina tofauti, kuna sensitive skin, kuna ngozi ambazo ziko kawaida. Kwa hiyo lazima ufate ushauri wa daktari, wewe ngozi yako ikoje, unatakiwa utumie nini, procedure pia ni zikoje, kwa sababu havifanani, mtu mmoja na mwingine vinatofautiana. Hivyo basi nitoe sana rai kwa Watanzania kwamba tusipende tu kwenda dukani na kununua vitu vingine vina kemikali nyingi ambayo baadaye madhara yake inaweza kukuletea hata kansa ya ngozi. Kwa hiyo usipende kununua vitu au kuchukua vitu bila kupata ushauri wa kidaktari. Kwa hiyo lazima kwanza uje, njoo Refine, uangaliwe ngozi yako, mahitaji ya ngozi yako ni nini, and then uandikiwe treatment kutokana na mahitaji yako. Lakini pia uzuri ni kwamba hapa kuna follow up kwamba okay, hiki kimetokea, lazima unarudi, tunakufanyia matibabu zaidi, tunaangalia shida ilikuwa wapi, kuliko ukitumia vile vitu. Mara nyingi kesi tunaweza kukutana nazo ni kwamba mtu kashaharibika, ameshapata matatizo, ndio anakuja. Sasa ili kuepuka hayo, ndio maana tuko hapa. Hakikisha kwamba unapata ushauri mzuri ili uweze kujihudumia vizuri.
I am from Istanbul, Turkey. I am 25 years old, worked for the medical aesthetic physician. We make it at all face and body younger and longevity, hair transplant, face rejuvenation, body rejuvenation, and last 4 and 5 years we starting for the sexual activity man on woman and the genital aesthetic too. Now the life is the more long, so nobody want to be older. So the medical esthetician without surgery is very popular in the world. So we make it at Istanbul too, after starting for the Dr. Gloria at the Tanzania too.
The Tanzania people's man or woman, not possible for the travel. They come to Refine. We work it together for Dr. Gloria. Like every month I am here. We make it the consultation and use it the treatment, and who need to treatment or transplant, we make it and we choose it. So we are organized at the Refine with Dr. Gloria too.